Wewe uketie juu yavyo, sifa hizi zifike
Wimbo huu ukawe manukato.
ukawe Wewe uketi Jehova, sifa hizi zifike Bwana, na wimbo huu ukawe.
Manukato.
Mwambie Mungu vile amekupa nafasi ya kuwa sehemu ya jamii yake mahali hapa. Mwambie akupe kufanya kile ambacho yeye kama kiungo anatamani wewe ukifanya. Tuombe mbele za Mungu. Mtakatifu Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, umetufundisha asubuhi ya leo kwa habari ya wajibu wetu katika kanisa na katika ufalme wa Mungu. Asante Mungu, umetukumbusha juu ya nafasi uliyotupa kwa ajili Mungu ya nafasi ya mahali hapa. Wengine Mungu umewaita kama waimbaji, mwingine umemuita kama ni mtu wa kufagia, lakini anayo nafasi katika ufalme wako. Wengine ni wana maombi kwa ajili ya kazi yako. Yesu, asante kwa sababu watu wako kwa thamani ambao umeweka ndani yao. Niombalo umpe kila mmoja ujasiri, umpe kila mmoja utayari, umpe kila mmoja Mungu kuwa wakili wa kile ulichompa kama kiungo katika kazi yako. E Mungu uliye hai, aweze kulibariki kanisa kwa kila ulichokiweka. Mungu uliye hai, watu wa mji wa Chanika wanahitaji waione huduma, watu wa Dar es Salaam wanatamani waone neema ulizoweka, ili Mungu akujue wewe na wakutukuze wewe kwa sababu ya kile ulichokiweka ndani ya dada huyu. Mtakatifu Mungu uliye hai, iwe ni nuru ya kuona kwamba mbele yake anaona kwamba kuna hatua kubwa za kufikia ile ndoto, mbele yake aone kuna neema kubwa ya kufikia wito na utumishi, mbele yake aone Mungu kutumika kwa furaha, kwa utayari na kwa uhuru ndani, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Mtakatifu ishie milele, asante kwa neema yako. Mtumishi wako wa Praise Team wanaposimama tangu saa hii, naomba watakabali tena. Ee Mungu mkuu, weka wakfu utumishi wao, wasimame katika neema yako katika jina la Yesu Kristo. Tunawakabidhi mikononi mwako kwa kuwa ni Mungu. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya mtumishi wako aliyefundisha Sunday School. Asante kwa ajili ya ibada zote zinaendelea. Litukuze jina lako katika jina la Yesu. Tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. Karibu watumishi kwa ajili ya praise team. Karibu.
Amen. Amen. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, tunakwenda kumwabudu Mungu na kufungua ibada hii. Tulikwisha kufungua asubuhi kwa maombi, lakini tunataka tumwabudu Mungu alafu uwepo wa Mungu ushuke na utuongoze kuendelea na vipindi vingine. Bwana asifiwe sana. Wangapi wana amani? Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Waweza kufumba macho yako. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu. Tusema mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu, Bwana mtakatifu, Bwana, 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 Bwana. Oh, unaweza Bwana, oh, unaweza, oh, unaweza Bwana, unaweza Bwana, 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 oh, unaweza Bwana Yesu, unaweza Bwana, unaweza matendo yako ya ajabu, unaweza Bwana, Bwana, oh, wastahili, wastahili sifa, wastahili heshima, wastahili, oh, wastahili Bwana, wastahili Bwana, oh, wastahili Bwana, Bwana, Bwana. Usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe. Twakusifu Bwana, twakusifu Bwana, twakusifu Bwana, twakusifu, twakusifu Bwana. Hakuna kama wewe Bwana, oh, Bwana, ni wewe Bwana, twakusifu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, Bwana, Bwana, oh, uko hapa Bwana, eh, uko hapa oh, Bwana, oh, Bwana, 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 uko hapa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuungana na malaika na makerubi na maserafi. Oh, haleluya, haleluya, hey, haleluya, Tunakuletea shukrani, tunakuletea ibada. Bwana, twakuabudu, hakuna mwingine aliye kama wewe, hayupo, haufananishwi, haulinganishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu, pokea utukufu. Roho Bwana, pokea heshima. Roho Bwana, pokea utukufu na adhabu. Uinuliwe Yesu, uabudiwe, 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 uabudiwe Bwana. Kwenye ibada hii uabudiwe, mioyoni mwetu uabudiwe, uinuliwe Yesu. Hakuna kama wewe Bwana, unastahili, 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 unastahili. Rabo shakarababasa. We worship you, Lord. We worship you. Riko shatarabakos. Ni nani aliye na nguvu zaidi yako? Nani aliye mwaminifu kama wewe? Wastahili Bwana. Tunainama, tunasujudu, tunashuka chini, twakuabudu, twakusifu Mtakatifu. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako, it's you alone. Ni wewe peke yako Bwana. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea na sifa, pokea na ibada. Yesu umeinuliwa, twakuabudu wewe Bwana. Rabo shaka yande yande yabosiete kerebosa. You are holy, mtakatifu, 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 hakuna mwingine. Twakuabudu, twakuabudu Bwana, twakuinua wewe, twakutukuza wewe, twaliinua jina lako, tunakupa sifa. Wewe umilikie malango yetu Bwana ni wewe. Wewe unayetawala maskani yako ni wewe. Wewe uliyeijaza nyumba yako utukufu ni wewe. We worship you Lord. Twakuabudu Bwana, hatuwezi kujizuia kunena maneno ya shukrani mbele zako ya kukuadhimisha na kukutukuza. Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Hey, hey, you are holy, holy, holy. Mtakatifu ni wewe Bwana, unastahili zaidi ya fikra za wanadamu, zaidi ya jinsi tunavyojua, zaidi ya jinsi tunavyoona. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. So we welcome you. Hivyo tunakualika Roho tawala, Roho tawala, Roho tawala, Roho tawala, Roho tawala. Wewe mtendaji kazi wa Mungu, tawala Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya. Waweza kumwinulia makofi, mkampigia Bwana Yesu makofi. Ongeza makofi tena, ongeza, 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 ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kule mbinguni wanaimba haleluya, malaika wanaimba haleluya, maserafi wanaimba haleluya, makerubi wanaimba haleluya. Tunaungana nao tunasema haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Nani amekombolewa na Yesu?
Amen.
Amina. Tutaenda kuimba tenzi hii alafu Nimekombolewa na Yesu.
Amen.
Amen. Nimekombolewa na
Nimekombolewa naye aliyenirehemia
aliye kwa bei
kwa bei ya mauti yake. Nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa.
Kombolewa, nakombolewa na damu. Kombolewa,
Mimi
mwana wake kweli.
Kombolewa.
Kombolewa na furaha
Kupita lugha
lugha kutamka,
kulionyesha
pendo lake. Nimekuwa mtoto wake.
Kombolewa. Nakombolewa.
Kombolewa na damu.
Kombolewa. Mimi mwana
Wake kweli.
Hallelujah.
Kombolewa.
Nakombolewa na damu.
Kombolewa. Mimi mwana
Mwana wake kweli.
Najua taji,
Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu.
Muda kitambo
Atakuja ili alipo niwepo.
Kombolewa.
Kombolewa na damu.
Kombolewa. Kombolewa. Oh, mimi mwana
Mwana wake kweli.
Kombolewa. Kombolewa.
Kombolewa na damu.
Oh, kombolewa. Kombolewa. Oh, mimi mwana
Mwana wake kweli.
Oh, kombolewa. Nakombolewa.
Kombolewa na damu.
Oh, kombolewa. Kombolewa. Mimi mwana
Wake kweli.
Amen.
Amen. Amen. Praise the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naomba tukae. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Basi kwa wakati huu nitaenda kukaribisha wageni. Kama kuna mgeni, karibu. Naona mgeni hamna. Nitaenda kumwinua baba aombe kwa ajili ya matoleo ili tuweze kumtolea Mungu sadaka. Amen.
Wewe ambao una sadaka ya fungu la kumi, hifadhi kwenye bahasha yako ili uweze kumtolea Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie rafiki yako Yesu anapita. Ya, anapita sio muda, tutakuwa bila shaka baada ya sadaka mtakuwa na sifa kwa mfano. Basi tumtolee Mungu sadaka, lakini pia kwenye sadaka Yesu anapita. Tuko pamoja? Basi itumie fursa hii vizuri, naomba usimame, ishike sadaka kama una sadaka ya zaka. Mungu wetu ni mwema. Lakini pia ikiwa tunatoa sadaka hii, wakati ninaomba, mtu mwingine pia ameitoa sadaka yake ya viti kama vinane. So, namshukuru Mungu pia kwa ajili yake. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo ni jambo jema pamoja na sadaka hii. Bila shaka kesho tutaleta vitu vingine vimeandikwa neema ya Mungu. Ni sadaka ya mtu amesema sadaka yake iguse kazi ya Mungu. Basi na mimi naisema wazi ili uweze kumwombea na kumshukuru Mungu kwamba kuna mtu ambaye pia amemuinua kwa ajili ya kuitumikia kazi. Kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe anaifanya kwa namna yake. Yeah. Kwa hiyo sadaka yako unaweza ukaangalia, mwambie rafiki yako maombi yako ni sadaka. Lakini pia tunazo sadaka tunazomtolea Mungu asubuhi ya leo. Mimi sijaiombea, mwenyewe unalo neno juu ya hiyo sadaka. Tamka neno wakati huu, tamka neno wakati huu. Tamka neno asubuhi ya leo. Omba, zungumza na Mungu juu ya kitu fulani, juu ya hiyo sadaka. Zungumza na Mungu. Na ikiwa una sadaka ya zaka, naomba usogee hapa mbele. Lakini Emily, naomba niwekee biti kwa mbali. Zungumza na Mungu juu ya sadaka.
Amen.
Elimosi ya taina molikaya amando rapa koshe kesi ya tai lemontemona paladosila bakaya yekosi taina maya. Naomba kila mmoja asimame. Mungu aliye hai, asubuhi ya leo angalia neno lako, nasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula cha kutosha. Unasema nijaribuni kwa jinsi hii, kama muone sitafungua malango madirisha mbinguni, hata kuwamwagieni baraka pasipo pa kutosha. Anasema tena mataifa yote wataiteni heri, watasema nitamkemea yule alaye. Umesema na wala e Mungu, kwa habari ya mizabibu yetu haitapukutisha. Mungu aliye hai, naomba juu ya sadaka hii ya zaka uiangalie, uitakabari, isipukutishe mizabibu yao katika biashara, katika kazi, katika afya na katika kila jambo ambalo wanahusika nalo. Na yule alaye kwa habari ya afya, Mungu aliye hai, naomba mkemee kupitia sadaka hii, mkemee kupitia uchumi, mkemee kupitia familia na maombi ambayo watoto wako wamekuwa nayo kwako. Ukaiangalie sadaka hii na kuikubali, ukaikumbuke Mungu na kuijaza neema na baraka. Mungu aliye hai, ni nani aliyekupa kudai? Hujawahi daiwa kwa sababu wewe ni Mungu ambaye huwapa watu wako zaidi ya kile wanachokupa. Basi Bwana, ukazidishe mazao katika utumishi wao na katika maisha yao kutokana na sadaka hii wanakutolea. Na kwa kila mmoja tazama sadaka yake ambayo kwako, naomba itakabali sadaka hiyo na kuizidisha neema katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Karibu mtolee Bwana sadaka. Wewe na kuabudu na kuabudu Bwana, kuabudu Mfalme mwema na kuabudu Yesu mwenye nguvu, kuabudu Baba yangu na kuabudu. Mungu aliye hai, ni sadaka kwa watoto wako Neno lako ni kweli ya kwamba kila apandacho mtu atavuna. Ninaomba Mungu apate sawasawa na uaminifu wako katika maisha yao, wazidishe katika neema, itakase na kuikubali maisha yao yawe yamefanikiwa, kazi zao ziwe yamefanikiwa, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Waje na ushuhuda wa matendo makuu ya baraka na neema, kuongezeka na kustawi. Wazidishe hekima na moyo kwa utoaji, walishe chakula chao, wavike nguo nzuri, uwape mahali pa kuishi, uwape Mungu kibali katika mitaa. Naam, katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, kupitia sadaka hii ikawa imekugusa kwa habari ya baraka za mwisho wa mwaka, kwa habari ya mwaka 2024 na kwamba ni mianzo ya mwaka 2025. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Na karibu viongozi, enda kuendelea. Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu karibuni kwa mtu mwenye ushuhuda, karibu sana na Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee namshukuru Mungu kwa neema na fursa hii aliyonipa siku hii ya leo, ya siku ya Jumapili, siku nyingine leo tutashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu wakati bado sijaja hapa, na baada ya zile wiki mbili kukaa kule ambako ninatokea, nikana kuja, lakini ile sio kimoyo ile wa kizati, ila tunaona tu nakuja na kutoka, nakaa nakuja na kutoka. Hata mama naye alivyoamua kuja, ina maana ya kwamba alikuwa anakuja kusema tu ngoja nifuate miguu ya baba, lakini tukaa tunakuja tu. Lakini juzi nikaota kwamba kuna maaskari wengi sana zunguka mahali, lakini pale mahali niliona baadhi ya watumishi, baadhi wengi tu, na wakawa wamefika maeneo yale, walikuwa wanataja mahali wanapoabudu. Sasa wakati wakiendelea kutoa zile tamko za mimi natokea, yani ni maskani wengi kweli. Sasa ikafika zamu yangu na mimi kufika katikati yao, nikawaambia mahali ninapoabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilivyowaambia wakatikisa hivi kichwa namna hii, nikasema basi inawezekana Mungu alikuwa ananitambulisha, sasa umefika mahali sahihi. Amen. Amen. Ndio maana juzi nikana sema sana kwa habari ya kwamba hapa mahali sahihi.
Amen.
Yaani walikuwa wengi sana, walikuwa wapo, walikuwa na hakikisha. Sasa wengi wametamka ya kwao, na mimi nikaenda nikatamka napoabudu, wakatikisa kichwa namna hii. Kwa hiyo wiki hili najua Mungu amenifanyia mengi sana, ila bado moja tu.
Amen. Amen.
Bado moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini yote kwa yote tunamwamini Mungu, yeye ni mwaminifu, atafanya kwa wakati pasipo kuvunjika moyo.
Amen.
Na pia kitu kikubwa kwamba tukiyafanya yale ambayo anayotuambia, yeye atakuwa mwepesi sana kufanya kwetu. Sisi tukifanya ya kwake, naye atafanya ya kwetu. Mimi na familia yangu, Mungu ametupa kibali sasa cha kuwepo katika madhabahu hii.
Amen. Amen.
Asifiwe sana.
Amen. Barikiwe sana sana. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwingine tena ana ushuhuda, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli namshukuru Mungu kwa jinsi alivyokuwa mwema na bado amekuwa mwema katikati ya maisha yangu. Ninazidi kuona mkono wa Bwana. Kweli Mungu ni mwema. Mungu anazidi kunitetea, Mungu anazidi kunitia nguvu, Mungu anazidi kunitia matumaini na kuniwezesha kusonga mbele. Kweli ninamshukuru Mungu hata kwa ajili ya afya yangu.
Jamani, Mungu ameonekana, mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli Mungu amenitendea.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Kwa sababu kweli nimeugua muda mrefu. Kweli nilikuwa naumwa na katika muda huo wote sikuweza, yani kufika tu labda siku nimeamka nikajisikia mwili wangu ni mzima hauna maumivu. Lakini kweli tangia nina kama siku 4 hivi nimemwona Bwana amefanya ule udhaifu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli nimepona.
Amen.
Kwa sababu nina siku 4 sijisikii maumivu. Yaani mahali nilipokuwa nasumbuliwa pamepona kabisa. Kweli ninazo shukrani mbele za Mungu.
Amen.
Yaani ninakaa muda nakaa nasema hivi kweli ni mimi au yaani inakuta najisahau mpaka naanza kujiuliza. Aliyoyafanya kwangu Mungu ni makubwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na amrudishia sifa na utukufu.
Amen.
Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana.
Huyo ni Bwana, huyo. Huyo ni Bwana, huyo. Amen.
Mwenye ushuhuda mwingine, karibuni. Haleluya.
Amen.
Mi binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji wa mama.
Amen.
Ujue ukiwa naye pale karibu anapohangaika hangaika, nilikuwa nasema Mungu naomba uonekane. Lakini toka juzi alivyoamka, kwanza asubuhi ile alivyoamka, yaani siku ile nikasema kweli huyu leo ni mzima. Maana mimi bado niko ndani kwangu namsikia anaimba tenzi. Sema, leo mbona asubuhi hivi tenzi zimenoga hivi? Kwa hiyo nilivyoamka sikutaka kumsumbua kwanza. Kaimba tenzi akaanza kuomba, sikutaka kumsumbua, mimi nikawa nimeamka nafanya majukumu yangu. Baadaye sasa ndio nikawa nimemfuata nikamuuliza, umeamkaje leo? Anasema mimi leo sijisikii maumivu. Nasema nitolee nguo nifue. Nikawa namwekea maji lakini nina wasiwasi. Nasema huyu mtu kweli leo anafua hivi ni kweli? Kwa hiyo nikawa nimemtengea, nikamwambia ngoja nikakuchotee maji ya kufulia, nimemtengea. Akawa amekaa pale. Yaani ile kulalamika kwamba akiinama anaona maumivu, yaani sikumsikia. Akawa amefua ameanika, nikusaidie basi kuanika, akasema hapana, nafua mwenyewe, akaanika. Baadaye tulipotoka nje akawa amekaa, lakini sisikii tena malalamiko. Mimi nikawa nimetulia tu kimya. Siku ikaenda ikaenda, akasema mimi unajua sijisikii maumivu yoyote. Mimi nikajua mama ananitia moyo. Sasa alipoanza kuongea na simu ndio sasa nikaa naamini. Kwa hiyo toka juzi, toka jana, leo nimeamka nikamuuliza, akasema sijisikii maumivu.
Amina.
Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Amen.
Mungu ametenda.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Yeye mwenyewe nikawa namuuliza ilikuwaje hapo nyuma. Akasema unajua mimi sikuwahi kusikia kama ninavyosikia leo. Na nilikuwa naona ni historia, ni lini nitakuja nijisikie vizuri kama mwanzo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa neema yake amefanya.
Amina.
Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Mungu akubariki pia kwa maombi yako uliokuwa unamweka mikononi mwa Mungu. Mungu ambariki pia baba. Alikuwa anajitoa, anaondoka nyumbani anasema mimi leo sitarudi. Mimi leo nina maombi, namuombea mama. Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi kwa wakati huu kama shuhuda hamna, Mage hauna ushuhuda?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa wakati huu tutaenda kumaliza hapa. Wakati huo nitamwinua mtumishi aje kwa ajili ya ratiba zinazoendelea. Amen. Samahani mtumishi, kuna matangazo mengine sijamalizia. Basi wakati huu nitamwinua mzee, kama ana matangazo atatangaza, na baada ya mzee nitamuinua atamleta mwasisi ili atutangazie sadaka yetu ya leo. Baada ya hapo tutaendelea na sifa mpaka huko mbele. Karibu mzee. Amen. Karibu mzee. Amen. Karibu.
Haleluya. Hongera kwa kuja ibada ya leo. Mungu akubariki, akutie nguvu kuendelea kazi ya Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Ibada ya leo itakapokuwa imeisha, najua kwamba tutakuwa na mkutano wetu injili hapo nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu ingine baada ya hilo, najua jua litakuwa imeshakuchwa sana tu, mengi tutayapata kesho tutakapokuwa tumetoka kwenye kikao cha kesho. Kwa hiyo sijajua, najua mchungaji atatupa ratiba ya kesho, tutakuja kwenye kikao saa ngapi? Haya, saa 10. Iwe ile saa 10 ya kizungu ili tuweze kuendana na muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mengine mengi tutayapata kuanzia kesho, na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi matangazo yameishia hapa. Karibu mtumishi, uendelee na ratiba.
Amen.
Amen, amen. Naomba tusimame kwa ajili ya kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Acha, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mbinguni hakuna wainjilisti.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wala hakuna wachungaji, wala hakuna manabii, wala hakuna mitume.
Amen. Amen.
Sio kwamba waliokufa waende mbinguni, lakini hizo kazi huko mbinguni hazipo. Utamhubiria nani? Watu wote ni watakatifu. Amen.
Amen.
Sasa utamwambia uache dhambi, unamwambia malaika aache dhambi. Lakini kazi moja ya kumsifu na kumwabudu Mungu, kwa sababu yeye hataki kuhubiriwa, anataka kusifiwa. Na ndio kazi ambayo tumesimama kufanya.
Amen. Amen.
Hii ni ibada kwamba tunasema tunakupa sifa, tunakuabudu, tunasema hakuna kama wewe. Kwa kusema hivyo, Mungu anasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 22 mstari wa 3, Bwana anaketi katikati ya sifa.
Amen.
Amina.
Amen.
Wangapi wako tayari kumsifu Mungu? Amen.
Amina.
Karibu.
Hatujaweka bado.
Kanisa tusimame twende kumsifu Mungu. Twende. Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Matendo yako ya ajabu yanatisha kama nini. Oh, Bwana, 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 tunakutukuza.
Bwana tunakutukuza.
Wewe ni Bwana,
Bwana, Bwana, Bwana,
Bwana,
Bwana, Bwana,
Bwana, tuna
Bwana, Bwana tunakutukuza.
Anawapiga makofi namna hiyo. Makofi, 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 makofi. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya.
Hakuna Mungu kama wewe katikati yangu,
Hakuna Mungu kama wewe.
kama wewe,
Hakuna mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe, katikati
Katikati hakuna mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Bwana,
Wastahili, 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 haleluya, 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 amen, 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 amen.
Haleluya! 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 Hesabu moja mpaka tatu. Nataka tukapiga shangwe, tukapiga vigelegele, tukapiga kelele za shangwe za kumshangilia Yesu.
Hallelujah, hallelujah, amen, amen.
Moja, mbili.